Leo nataka nikuweke wazi kwenye kitu kimoja ambacho kinaitwa kuachana. Watu wengi wanaachana sana kwenye mapenzi, lakini namna gani kila mmoja anaachana na mwenzi wake ambaye alikuwa naye? Kumbuka ya kwamba kuachana sio vita wala kuachana sio ugomvi pale unapoachana na mwenzio ambao ulikuwa naye kwa muda mrefu sana. Wakati wa kuachana tuutengeneze wakati wa furaha kwetu, uwe tofauti na tunavyofikiria. Unaweza ukamtumia mwenzi wako meseji ya kuomba kuachana naye kwa kumweleza sababu ambazo huridhii kuwa na yeye. Inategemeana umemwacha kwa sababu gani. Huenda umemwacha mpenzi wako kwa sababu moja, huenda anachepuka. Huenda sababu ya pili haendani na wewe. Sababu ya tatu, pengine umepata mwingine ambaye anakufaa. Lakini je, huyu uliompata mwingine ana sifa sawa na za yule? Hebu mfanye unayemwacha leo akukumbuke siku moja, akusalimie, akikukuta barabarani asigeuze macho wala kukutema mate chini. Unajua utafanyaje? Kuna wenzetu wanafika mbali mpaka wanaomba ruhusa ya kuachana na mwenzi wake, na mko namtumia meseji, mpenzi wangu, samani bwana, nahisi kuna mengi yanaweza kutokea, lakini sikutaraji kuendelea kuwa na wewe kwa sababu za hapa na pale. Aidha hukutamani kumpotezea muda wake kwa sababu unahisi hukuwa chaguo sahihi kwake, ama yeye hakuwa chaguo sahihi kwako. Basi mweleze sababu hizo, akiridhia unaweza kuachana naye, lakini yupo ambaye anakataa. Hakika hakuna mkate mgumu kwenye chai. Ipo siku atakubali na ataelewa kile ambacho unamweleza kwamba unataka kuachana naye. Binadamu tumepewa upeo wa kuelewa nini ambacho kinaendelea, na ukimweleza sababu za msingi akakuelewa, huenda ikawa faraja kwako na kwake pia. Ipo siku uko barabarani ukapata shida, ukaomba msaada akakusaidia. Mapenzi sio vita, mapenzi sio ugomvi, bali mapenzi ni sehemu ya kufurahi pamoja. Mtengeneze afurahi akiwa na wewe, na wewe jitengeneze ufurahi ukiwa na yeye. Lakini mkiachana pia, endeleeni kufurahi, endeleeni kusaidiana, kumbukaneni hata kwa message, hata kwa kupigiana simu. Ukimwita dada, akikuita kaka, basi yote ni heri.